Kujenga hoja, kusoma, kuelewa na kuchambua mambo. Ndio maana nimekuja kumwombea kura, kwa sababu mimi sina muda wa kuzungumza kuhusu mbunge wenu. Nyie wenyewe mnamjua. Kama ana uwezo wa kusoma mnajua, kama ana uwezo wa kujenga hoja mnamjua, na mnajua kwamba Mwanza ni jiji, lakini ukitaja wabunge wa Tanzania hii, ukienda Mpanda ukamsema Heche na mbunge wenu wa jimbo la Mwanza, utajua ni nani watu wanamfahamu. Ukienda na hiyo ndio kazi ya mwanasiasa, mtu asikudanganye. Kazi ya mbunge bungeni ni kuzungumza. Ndio maana kwenye kila kiti pale wameweka microphone kwa ajili ya kuzungumzia. Sasa kama mtu anakwenda bungeni analala, alafu anawadanganya kwamba mimi najenga hoja chini chini, hizo hoja za chini chini zikoje hizo? Ndugu zangu wananchi wa Nyamagana, kazi ya mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Mbunge ni sauti yenu. Badala ya nyie wote kukusanyika mkaenda Dodoma kuzungumza matatizo yenu, hakuna ukumbi wa kutosha kuaccommodate watu wote, hakuna ukumbi wa kutosha kuchukua watu wanaotoka Tarime wapi wapi. Mnachagua mtu mmoja kwa niaba yenu kwenda kuwasemea. Tunataka watu wa kushika breki hao watu. Kama viongozi walioteuliwa hawawezi kuwaheshimu nyie kwa sababu hamjawapigia kura. Ndio maana tunataka mtupe madiwani waende wakao wenyekiti wa WDC washike hawa watu breki wanapokuja na michango yao. Wakija na michango, diwani aseme huu mchango hauwezekani.
Tutashinda pamoja na Wananyamagana. Nimekuja kutangaza ushindi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mwisho mpaka mwanzo. Tutashinda pamoja na Wananyamagana. Kabla sijajiunga na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini, nilianza kazi ya kuuza mitumba, nikiperemba suruali za modo wakati zimeingilia katika soko la Mlango Mmoja. Ndiyo maana nikiwaona wamachinga wanaomba vitambulisho vya mjasiriamali, nasema nataka niende bungeni nikawasemee. Baba yangu ni fundi cherehani, kwa hiyo mimi ni mtoto wa fundi cherehani. Makamanda peoples, peoples. Wakazi wanaokaa kwenye ile milima hawapaswi kupimiwa, lakini walipe kodi kwenye majengo ambayo hawaruhusiwi kupimiwa. Haiwezekani, haiwezekani. Yaani hawa wanaoishi milimani wanapaswa kuondolewa, hawataki kuwapimia, alafu eti wanataka kodi. Kodi ya majengo mnalipa, alafu kuwapimia hawataki. Makamanda peoples, Washashi, Wajaluo, Wahaya, Wakurya, Wasukuma, mnaoishi milima hii ya Uswahilini hamjapimiwa. Mbona Mataita wanaoishi Capri Point wamepimiwa? Tutashinda pamoja na Wananyamagana.